Lord, I revoke every powers of the wicked that is eating their finances, Abba Father, from these tithes and offering, Jehovah. We rebuke every powers of the enemy, every Satan, every demonic altars that eat our sacrifices and eat our finances. Lord, we rebuke and destroy them in the name of Jesus Christ. We pray this moment, Jehovah, that you're going to uplift them, you're going to bless them, you're going to open their finances, you're going to bless the work of their hands. In Jesus' mighty name we pray. Amen, amen. Bwana asifiwe. Tupige makofi tunapokaribisha mchungaji wetu anapokuja kutulisha neno. Tupige makofi hadi awasili na tushangilie kwa nderemo na vifijo. Shangilieni Mungu. Tushangilie hadi afike. Tushangilie hadi afike. Amen, amen. Karibu mchungaji.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Are you happy today? Pigia Bwana Yesu makofi kwa ajili ya wema aliyotuachilia akaweza kutufikisha siku hii ya leo, aweze kutuweka katika uwepo wake ya kwamba tuweze kusikia kutoka kwake. Pigia Bwana Yesu makofi. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Amen, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tunaendelea ujumbe tulianza wiki iliyopita. Wiki iliyopita tulikuwa tunazungumzia overcoming temptations, kushinda majaribu. Straight away into the word before we go, first thing we have to pray. Father, we thank you and we bless you this morning. Thank you, Lord, for your word, oh Lord, in our lives this day. How we pray, oh Lord, that the word, oh Lord, may impact our lives in a positive way. Neno lako liweze kutugusa kwa njia ya kipekee katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana uwepo wako uweze kushuka mahali hapa katika ibada hii katika jina la Yesu Kristo. Ukuu wako uweze kudhihirika, mapenzi yako yaweze kutimia katika watu wako katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe na sifa zirudi kwako, maana wewe ni Mungu mtakatifu, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Last week we are looking at overcoming temptations. We had started off, tulikuwa tumeanza kwa kifupi na tulikuwa tumeangalia kwamba a temptation is something that someone gets so that it may drive him away from God's will. Yaani majaribu ni yale mambo ambayo ibilisi anatuma ili kuweza kutuondoa katika uwepo wa Mungu, ili kuweza kutuondoa katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Tuliangalia kwamba Jesus himself as the Son of God equally faced temptations. Yeye pia alipitia majaribu. Na majaribu ni yale mambo ambayo shetani alikuja kumjaribu ya kwamba if you are the Son of God, do A, B, C, D. Our key scripture was from the book of Matthew chapter 4 from verse 1 to verse 11. Matthew chapter 4 from verse 1 to verse 11, whereby we found out that the tempter came to Jesus and asked him, if you are the Son of God, turn these stones into bread. If you are the Son of God, throw yourself from the temple and angels will catch you. If you are the Son of God, worship me this, and I will give you everything that is on the earth. Bwana Yesu asifiwe. Na tuliangalia kwamba these temptations, it is like a fisherman casting a net. Shetani anatupa ndoano ama anatupa nyavu ya kwamba mtu yeyote ambaye anaweza kunaswa pale aweze kunaswa. Bwana Yesu asifiwe. Na ya kwamba a fisherman, when he throws a net into the water, he does not throw it when it's empty. He throws it with bait. Yaani anatupa na kila kitu ya kukuvutia ya kwamba uweze kunaswa. Bwana Yesu asifiwe. In the same way, the devil throws temptations in a way so that we may be caught by his evil schemes. Ili kwamba tuweze kushikwa na njama zake ambazo ni za kutuharibu, ambazo ni za kututoa kwa uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. We also looked at James chapter 1 verse 14 and 15, that temptation is not sin, but yielding to the temptations, yani kujipeana kwa zile majaribu ndio tunasema kwamba ndio Dhambi. James chapter 1 verse 14 and 15 inasema, "But each one is tempted when by his own evil desire is dragged away and enticed." So our own evil desires is what makes us get into sin, but temptations are not. Tukapata mfano katika Samueli wa kwanza sura ya 13 ya kwamba Sauli aliamulia shortcut. Badala ya kungojea nabii akuje atoe unabii na aweze kupeana sacrifice, yeye mwenyewe katika ile hali yake akasema kwamba, "Ah, mimi sitangojea prophet, I will just offer the sacrifice." Na pindi tu anamaliza hivi na prophet anafika. Bwana Yesu asifiwe. So you find out that the simple temptations we have for quick fixes inatutoa katika mapenzi ya Mungu. The love of instant things has made the devil take advantage of us. Kupenda vitu vya haraka inafanya kwamba shetani anatunyakua na anatunasa kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. And the devil akitunasa kwa haraka, tunajipata ya kwamba tunaondoka kwa mapenzi ya Mungu na tunatenda mambo yanayomkasirisha Mungu. We find out that we do things that do not please God. Praise the name of the Lord. And we also learned that compromise is because of the instant needs. Ya kwamba tunalegeza kamba kwa ajili ya mambo ambayo yanataka kufanyika kwa haraka haraka. Mambo ambayo tunahitaji tunalegeza. Na niliwapea mifano mingi sana ambapo in society tunalegeza kamba kwa ajili ya kufikia mambo fulani ambayo hayako kwenye mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Today we are going to number two. Number two, the second temptation is the same temptation of pride and show off. Yaani lile jaribu la kujivuna, lile jaribu la majivuno ya kwamba unataka kuonyesha ya kwamba mimi niko mahali fulani na wala sio mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko na nguvu fulani. Ile show off ya kwamba mimi niko protected. I have this and this my item that can protect me. Bwana Yesu asifiwe. And we are going to read in Matthew chapter 4 verse 5 to 7. Matthew chapter 4 verse 5 to 7. Mathayo sura ya 4 mstari wa 5 hadi 7. Biblia inasema hapa, "Then the devil took him to a holy city and had him stand at the highest point of the temple." Kisha shetani akamchukua Yesu na akampeleka mahali pa juu pa hekalu la mji ule. Na kwamba the devil took him to a holy city and stand at the highest point of the temple. Verse 5, verse 6, yeah. "If you are the Son of God," he said, "throw yourself down, for it is written, he will command his angels concerning you, and they will lift you up in their hands, so that you will not strike your foot against a stone." Ya kwamba hautajikwaa mguu wako kwenye jiwe, ya kwamba ataamrisha malaika ili waweze kukuinua na kukunyanyua, ya kwamba hautagonga mguu wako kwenye jiwe. Bwana Yesu asifiwe. You know, the devil was quoting a scripture here in the book of Psalms 91 verse 11, that he will send his angels concerning you and you will not strike your foot against a stone. This is the temptation of pride and show off. Yaani hii ni jaribu ya kwamba mimi ninaweza kujivunia vitu fulani. You know, there is a thin line between testifying and show off. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mstari mwembamba sana kati ya kushuhudia wema wa Mungu na kujigamba. Bwana Yesu asifiwe. Kujivunia, yani kushuhudia makuu ya Mungu ni kwamba Mungu katika ile hali yako ya unyonge aliweza kukuokoa kwa kitu fulani, aliweza kutenda mambo katika maisha yako, aliweza kukuinua katika hali fulani uliokuwa chini. Lakini majivuno inafikanga mahali ya kwamba kuna hii ushuhuda mjamaa anaweza kutoa, anasema kwamba Bwana asifiwe, juzi nilikuwa kwa matatu na nilikuwa nasafiri kutoka Kakamega kwenda Busia, ama nilikuwa natoka kwa shuttle kutoka Nairobi kuja Nambale, na Na tulifika mahali matatu driver akapoteza control na akaanguka na gari likabingirika, na kwa uwezo wa Mungu niliweza kuponea hapo, ya kwamba kwa ajili ya maombi ya askofu ama maombi ya pasta ama nilikuwa ninatazama mahubiri kwenye simu yangu, na kwa ajili ya hiyo ilifanya ya kwamba mimi ndo nilikuwa mnusurika peke yake. Bwana Yesu asifiwe. That is show off. Because are you more important than all those other souls that were in that vehicle? Kuna yale ambayo tunaweza kushuhudia ya kwamba ushuhuda ni ile kujenga mtu ya kwamba anaweza kumwamini Mungu. Lakini ushuhuda ikiwa ya kwamba mtu anatazamia mwanadamu, that is show off. That is a temptation of show off, kujigamba. Ushuhuda unafaa kuwa ya kwamba mimi ninasema kwamba Mungu ametenda mema katika maisha yangu. Mungu ameweza kunihifadhi katika hali fulani, au nilikuwa mgonjwa na sasa nimepona. Nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Nilikuwa siwezi kutembea na sasa naweza kutembea kwa nguvu za Mungu. Lakini sio ati mtu fulani aliniombea na sasa unajua sasa hiyo the glory is shifting from God to a human being. Utukufu unahama kutoka kwa mwanadamu, kwa Mungu unaenda kwa mwanadamu. Ikiwa mimi nimekuombea, rudishia Mungu shukrani. Ikiwa ni pastor ama bishop amekuombea, ikiwa ni mtu yoyote amekuombea na umepata upenyo kwa maisha yako, utukufu unamrudishia nani? Mungu. Ikiwa ni mtu amekusaidia kwa njia fulani, inamaanisha kwamba we mwambie asante Mungu kwa ajili ya mtu fulani. Thank you God for the life of Jimmy, that he has been praying for me and I have gotten my breakthrough. I bless your holy name for sending Jimmy as a help to me. Na kushukuru kwa ajili ya kutuma Jimmy kama msaidizi kwa maisha yangu. Na utukufu unamrudia Mungu. Utukufu usimwendee mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Another temptation of pride and show off ni kwamba kuna ule mtu anaweza amua tu kutenda dhambi kwa sababu Mungu atamsamehe. Bwana Yesu asifiwe. We do not sin deliberately so that God forgive us. God forgives us. Kwa Waebrania Biblia inasema kwamba shall we continue sinning because grace abounds? Not so. Bwana Yesu asifiwe. Show off ni ile ya kwamba the temptation of pride and show off ni kwamba mtu anajiona ya kwamba mimi nitafanya kitu fulani kwa sababu Mungu yuko pamoja na mimi. Mimi nitaenda, there's these places ya kwamba unajua kwamba kuna ni maeneo ya hatari. There are places we go to that it is a risky place to go to. You may get an accident, you may get hurt, you may get injured. But not because the devil wants you to get injured, but because of that pride and show off. Unasema kwamba kama wewe ni mfanyikazi wa katika kiwanda, let's say in a sugar factory. I've worked in a sugar factory before, kiwanda cha sukari. Ya kwamba ukiingia hivi kwa gate, first thing wanaangalia ni viatu vyako. Are you wearing closed shoes? If you're wearing closed shoes, yes, that is one. Two, are you going to the factory floor? Kuna pahali ambapo mashine ziko na zinasonga hapa na pale. Wanasema kwamba lazima uvalie viatu ambavyo vimeidhinishwa wewe kuingia kwenye kiwanda hicho. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe umevaa helmet. Lazima uwe umevaa safety gear kulingana na mahali ambapo unaenda. Sasa kuna hii temptation ya show off ya kwamba we enda, Mungu si atakulinda tu. Sasa helmet hauvai ile yenye imekuwa prescribed. Viatu hauvai ile yenye imekuwa prescribed. Nguo unavaa loose fitting clothes. Kuna mahali ukiingia kwa factory bwana, kuna sisi tulikuwa tunavaa tie in college, tunasema kwamba tie hii ni ile nitaenda nayo hivi, nitaonyesha kwamba I am an executive. Mimi ni mtu ambaye nimehitimu, nimesoma, vitabu vimejaa hapa. Unafika hivi kwa gate ya factory, huyo watchman hapo kwa gate anakuambia wewe na tie yako mrudi huko. Because that tie ikishikwa na machine, wewe kwisha. There are a lot of moving parts in a factory. Kuna vitu zinakimbia kimbia, mashine mingi mingi. Na hiyo mashine inaweza kunasa hiyo tai yako yenye umebeba na ikuvute na ikujeruhi ama ikuue. So unaambiwa kwamba you have to wear prescribed safety uniforms. Wanadada, Saa zingine mnaambiwa kwamba hizi dresses loose msikuwa mnazivaa huko. So unaambiwa kwamba there are areas where you could go, there are things you could do, but lakini ile show off ya kwamba kujionyesha kwamba mimi nimelindwa na Mungu, unaamua kufanya this is to show off that God can protect you or God can do things for you. It makes us get into temptation ya kwamba unaingia mahali bila kufuata maagizo yaliyopewa, yaliyowekwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Tunaelewana hapo? The temptation of pride and show off also comes in our finances. Hii ni kujaribu Mungu ya kwamba unataka kufanya kitu fulani ili watu wakuone. Unayefanya kitu ili watu wakuone ya kwamba mimi ndio nimefika. Unaweza ona mtu anaendesha gari, amenunua gari, halafu apite hivi, kwa bahati mbaya akupigie mataa makubwa sana ama akumwagie matope. Huenda hata ajui, pengine ako kwa simu. Lakini unasema watu tu nao na kuendesha kutumwagia matope na magari, hata mimi nitanunua gari, mimi pia watu wajue ya kwamba nimefika. In the end you buy a vehicle, unajiingiza hata kwa madeni ya kwamba gari yenyewe huwezi kumudu kuweka mafuta, huwezi kumudu kuweka service, huwezi mudu, unaingia kwa madeni kwa sababu ya show off, ile pride ya kujionyesha kwamba mimi niko navyo ama mimi nimefika. Praise the name of the Lord. So what we need to do in this is avoid this temptation of pride and show off. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hii kitu ya mtindo wa kisasa ya kwamba my dress, my choice. Your dress is not your choice. Your dress is to cover yourself so that you can be decent and not show off. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ya pride and show off ya kwamba mtu anasema kwamba mimi navaa hivi, wadada, mimi navaa hivi kama niwe mtu kunitazama shauri yake. Are we together? But don't you know that whoever causes any of these little ones to stumble, ingekuwa bora ya kwamba afungiwe jiwe kubwa kwenye shingo lake na atupwe kwenye bahari na asahaulike huko na mbali. Praise the name of the Lord. So we do not dress to show off. We dress to be decent. Bwana Yesu asifiwe. Najua hii inaweza ruffle some feathers ya kwamba ujumbe huu unaweza kushtua watu fulani, kuwakasirisha, but it is true ya kwamba the temptation to show off, ya kwamba if you are indeed blessed, if you are indeed the son of God, throw yourself and the angels will swoop down and hold you and you will not strike your foot on the stone. This is a temptation of show off. Bwana Yesu asifiwe. Verse 7 inasema aje? Mstari wa 7, Mathayo 6 mstari wa 7. Jesus answered him, "It is also written, do not put the Lord your God to the test." That is putting God to the test. Doing something, kufanya kitu kwa sababu Mungu ataniokoa ni kumweka katika majaribu. Na maandiko yanasema exclusively ya kwamba do not put the Lord your God to the test. Do not go to places where you know that this place is not right for me. Ati mimi nitaenda tu bar, kwani iko nini? Niko na Yesu. Nitafika tu hapo, unajua from the company that unakaa pale nao wataweza kukushawishi zaidi. Umeenda kwa environment bila kujiandaa ya kwamba niko na nguvu ya kustahimili kile ambacho kinaongelewa mahali pale ama kile ambacho kinafanywa mahali pale. Si utajipata wewe mwenyewe umeingia kwa hiyo temptation. Do not go to websites where you are not supposed to go. Usiingie kwa mitandao ambayo haufai kuingia. Gen Z, hello? Ya kwamba tuko niko na ujasiri nitaingia tuko, hakuna kitu itafanyika. Things will happen there. That is a temptation ya kwamba your pride and show off, alafu inakombainiwa na ile ya kwanza ya kwamba unaingia katika quick fixes ya mambo fulani. Ukiingia mahali fulani unapata mwili inachemka tu. But don't go there because that is tempting your God. Do not put the Lord your God to the test. Mungu amekupa uwezo wa kuchagua kwamba do this or do that. This one is good, this one is bad. Do not tempt God with pride and show off.
Usijiingize kwa madeni kwa sababu unataka kujionyesha. Usijiingize kwa mambo ambayo yanaenda kucompromise, yanaenda kukuharibu maisha kwa sababu unasema kwamba Mungu atanitetea. Eh? Kuna another saying watu wanasema kwa mtandao ati mbinguni tutapewa mwili mpya. So hapa haribu jina, jenga mwili. Usikule tu ovyo ovyo ati kwa sababu mbinguni kuna mwili mpya. You will have to give an account. Lazima upeane hesabu ukiwa ulimwenguni. How did you use your time? Kwa maana maandiko yanasema pia gluttony is sin. Kuna ile tu kula tu ovyo ovyo tu fua. Anything unapata kula. Anything unapata kula. Bwana Yesu asifiwe. But there is a limit to everything. Ya kwamba do not put the Lord your God to the test. That is the second temptation. Pride and show off. Kujionyesha ya kwamba mimi niko na Mungu sasa atanilinda, so you go to risky behavior. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini pia saa zingine hii ugonjwa, watu wenye tulikuwa in the 90s, in the 80s and 90s, this disease siku hizi haiongelewi sana. HIV. Mtu anajiamini tu, anapima mwenzake na macho. Anasema kwamba huyu ako sawa. Huyu vile namuona hivi, alafu kuna ingine ikakuja ati unamchuna kidogo. Kuna ile njaro unaangalia hivi unasema huyu sidhani kama ako nayo. Lakini Biblia inasema kwamba do not put the Lord God to the test. Usijiingize kwa mambo fulani ambayo ni riski kwa sababu unasema kwamba Mungu atanilinda. Bwana Yesu asifiwe. HIV is still there. Bado iko. Bado iko tu. Haijaenda mahali. Iko tu. So do not test God by your actions. Unasema kwamba huyu ako sawa. Yeah. There's this thing tulikuwa tunafunza inaitwa ABC. There's abstinence, there's being faithful to one uninfected partner, and C is use some protection. Bwana Yesu asifiwe. Those were social messages, si ndio? Lakini hapa kwa maandiko tunasema kwamba wait until the time is right. Be faithful to one partner. Wait until the time is right kwa vijana. Kwa wale walio katika ndoa, be faithful to each other. Do not put the Lord God to the test. Ya kwamba wacha tu niingie hapo, nitatoka, Mungu ataniokoa. Atakuja akuulize, mimi nilikupea choice na ulikuwa unajua hii maneno. Unataka kuniambia kwamba haukuwa na chaguo la kufanya? Praise the name of the Lord. That is a temptation of pride and show off. Kujionyesha kwamba unaweza, kujionyesha kwamba Mungu anaweza nilinda, kujionyesha kwamba Mungu anaweza kuniprotect. Bwana Yesu asifiwe. The third temptation, I'd like us to look at it, is a temptation of power and glory. The temptation of power and glory. Matthew chapter 4 verse 8 to 10. Tukisonga hapo Mathayo, tuende verse 8. Biblia inasema kwamba again the devil took him to a high mountain and showed him all the kingdoms of the world and their splendor. Verse 9. All this I will give you, he said, if you will bow down and worship me. Verse 10. Jesus said to him, away from me, Satan, for it is written, worship the Lord your God and serve him only. Imeandikwa ya kwamba mwabudu Mungu peke yake na umtumikie yeye peke yake. Now, human beings love power. Nani apende hapa kuwa na nguvu, kutawala juu ya watu? Ukipewa opportunity sahihi ya kuwa president, won't it be a good thing? There's that thing that comes with power. Kuna ile furaha inakuja tu na kuwa na nguvu. Unaona hii post ya mtu anaitwa president. Bwana, ile stress iko hapo yenye our own president anapitia. Bwana, hata wewe ukipewa hapo siku moja utahangaika. Kichwa inamuuma every day because of the demands of the people. Also love control. Uwe na watu tu wanakuinamia ama wanakuja kusalimia na heshima. Habari yako mchungaji. Eh? Habari yako mkuu. Governor. Mheshimiwa. In Nigeria wanasema honorable. Oh my honorable oga. Kuna ile kupigiwa saluti. Watu wanapenda bwana hiyo. Wanadamu tunapenda hiyo. But there is a temptation of power and glory. Bwana Yesu asifiwe. To what extent can somebody go to get power? Mtu anaweza enda kwa kiwango gani ili apate umaarufu, ili apate nguvu, Ili apate kutambulika, kujulikana, mtanijua mimi ni nani, eh? Mimi ndo wa kusema hii Nambale, mimi ndo wa kusema hii Busia. To what extent do people go to get power? Praise the name of the Lord. There is people go to the extent of having schemes. Mtu anapotaka kwamba nikiwa nataka kuwa pale juu nakuwa mjanja. Nakuwa mjanja wa town. Naingia kwa hii mambo ya wanaitanga aje, con games. Hapa Busia wanasemanga ufere. Unaamua kuwa mjanja ndio ukuwe hapo on top, money and power, ya kwamba uwe na influence. Na hiyo inafanya kunakuwa na hii temptation ya shortcuts to power and glory. Shetani anamwambia Yesu ya kwamba in verse 8, turudi verse 8 hapo hivyo. Tutaenda step by step. And showed him all the kingdoms of the world and their splendor. Verse 9, akasema the devil took him to a very high mountain and showed him, alimwonyesha ule ukuu ulioko pahali pale. Akasema, all this I will give you, he said, if you will bow down and worship me. Yaani hivi vyote nitakupatia. Yaani the devil wants to give Jesus everything, and Jesus is a creator. In John chapter 1 verse 1. Yaani ujulikana kwamba mimi ndo niko na nguvu. Jesus himself has the power, lakini anaambiwa kwamba all this I will give you if you'll only bow down and worship me. Why worship the created instead of worshiping the creator? Jesus replied from Deuteronomy 6:13. It is written, worship God alone and serve him only. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ile jaribu la wewe kuwa na influence na power. Hii nayo iko kwa wanasiasa hapa Kenya sana. Ukweli tu usemwe. Najua watu watakasirika, lakini ukweli usemwe. There is a desire for people to have power in Kenya. Watu wanataka umaarufu. Watu wanataka hizi nyadhifa hizi. People want these positions. I want to be the governor. I want to be the senator. I want to have power. I want to have influence. In the process, they do not worship God. They go to other places. Bwana Yesu asifiwe. Hizi story mnazisikianga? Ziko kila mahali. Unapata kwamba mtu anawacha kutumia nguvu za Mungu kumweka pale pale, ama kibali cha Mungu kumweka pale, anaenda kwingine because he wants power, he wants glory. Lakini Jesus' reply was in Deuteronomy 6:13. Deuteronomy chapter 6 verse 13. Deuteronomy chapter 6 verse 13. Fear the Lord your God, serve him only, and take your oaths in his name. Praise the name of the Lord. Ya kwamba mambo yote unafaa kufanya ukimwangalia Mungu. Do you want power? Look at God. Then atakwambia mapenzi yangu, my will is this way. My will is that way. Worship the Lord only and serve him. People compromise integrity for the sake of money and fame. Yaani ile mambo ya haki, watu wanaamua kulegeza kwa sababu ya kutaka umaarufu. Watu wanalegeza msimamo wao kwa sababu ya kutaka umaarufu. Ati hata hii Mungu ataelewa, I need this, I need that. Mungu hataelewa. Atasema kwamba uliamua kumwabudu mtu mwingine ama miungu mingine kwa sababu ya kutaka umaarufu. Leo hii, I do not know you. You are not part of me. Biblia inasema katika Mark 8:36. Mark chapter 8 verse 36. What good is it for a man to gain the whole world yet forfeit his soul? Itamfaidi nini mwanadamu kupata ulimwengu wote na apoteze nafsi yake? This is the third temptation that came. Why should you lose your soul because of gaining the whole world? Mbona upate umaarufu? Mbona upate nguvu? Mbona upate glory ikuendee na upoteze nafsi yako? It is of no use. It is better you lose everything, but stay true to the word of God. Stay true to the promises of God. Hata kwa kifedha, Even financially, we lose our soul because of chasing money. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaingia kwa mipango ingine ili kwamba wapate fedha, ili kwamba wapate umaarufu, ili kwamba wapate kibali, ili kwamba wapate nyota. Nasikianga kuna ati nyota yako ilienda mahali fulani. Ukitaka kupata nyota, fanya hivi hivi. Eh? Enda chukua kuku ya black na mwewe uniletee hapa, mwewe ikiwa hai, and so on and so forth, and worship this one. Ingia rivers mahali fulani, do some enchantments and what have you. For all for the sake of getting power. Yet, in the whole process, you lose your soul. Katika ile hali yote, unapoteza nafsi yako. Jina la Bwana libarikiwe. The temptations in this world are only three in nature. Ziko tu tatu in nature. Lakini hizi vitu zingine zote, there are also ways of getting out of this temptation. Tulisema ya kwanza, the first temptation is the temptation of physical needs. The temptation of physical needs. Yaani ya kwamba ile mambo ambayo unataka kwa urahisi, mambo ambayo unataka kwa ajili ya maisha ya hapa na pale. So there are temptations. Temptations may come to you so that you may fulfill physical needs. Majaribu yanaweza kujia ya kwamba uweze kukutana na mahitaji yako ya kila siku. That is the first area of temptation. The second area of temptation tumeona ni kwamba ni, tuko pamoja, nisiseme, sitaki kusema kama ni ati munani, eh? Second temptation ni pride. The second temptation is of pride. The third temptation is on power and glory. All the temptations in this world revolve around those three. Majaribu yote ulimwenguni mote zinazunguka tu haya majaribu matatu: physical needs, pride and show off, power and glory. Bwana Yesu asifiwe. Now, which brings me now to this. How do we overcome temptations? Tunashindaje haya majaribu? Jesus himself overcame these temptations. The first one is by the word of God. Sink into the word of God. Yaani jizamishe ndani ya neno la Mungu. Ya kwamba kila jaribu linapokuja katika maisha yako, una neno la kulicounter. You have a word that tells you, indeed, this is not God's plan. This is not in the will of God. Bwana Yesu asifiwe. If you know the word of God, if you read the word of God and meditate on it day and night, you will know that any temptation that comes to you, it is for a season. It is to try and move you away from the will of God. God himself allows them to come. Bwana Yesu asifiwe. God himself allows those temptations to come. But 1 Corinthians chapter 10 verse 13. 1 Corinthians chapter 10 verse 13. Ningependa tuende hapo kisha tuweze kuona ni jinsi gani tunaweza kushinda haya majaribu. Yule ana Biblia anaweza kufungua. But it is good that we have also Bibles. Tusitegemee teknolojia, ni kazi ya mikono ya wanadamu. Inaweza kuchoka pia. 1 Corinthians chapter 10 verse 13. Kuna mtu amefika hapo? 1 Corinthians 10 verse 13. Tunaweza soma pamoja? Inasemaje? No temptation has seized you except what is common to man. Weka hapo kwanza full stop. Hakuna majaribu ambayo inakuja isiyokuwa ya kawaida. There is no abnormal temptation. Bwana Yesu asifiwe. All temptations that come on this earth are common to man. Tuendelee, anasemaje? And God is faithful. Bwana Yesu asifiwe. And God is faithful. He will not let you be tempted beyond what you can bear. Majaribu hayakuji isipokuwa yale ambayo Mungu anajua kwamba hii Huyu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. But when you are tempted, tuendelee. But when you are tempted, he will also provide a way out so that you can stand up under it. Na kwa kila jaribu ambalo linakuja, Mungu anapeana How do you overcome temptations? Number one, if you are writing, write this. Know your identity in Christ. Ujue wewe ni nani katika Kristo. Ikiwa Kristo alishinda hizi majaribu, wewe itakulemea? Wewe ukijua wewe ni nani ndani ya Kristo, utaweza kushinda haya majaribu. Bwana Yesu asifiwe. 2 Corinthians 5:17. The Bible talks about we are a new creation. Sisi ni viumbe vipya. Mradi tuko ndani ya Yesu, sisi ni viumbe vipya. Mimi ni kiumbe kipya, wewe ni kiumbe kipya. Hautaweza kulemewa na hayo majaribu ambayo yanakuja. When Jesus was told that the test, usimweke Mungu katika majaribu. Alijua kwamba yeye ni nani. Yeye ni mwana wa Mungu. Anasema usimjaribu Mungu. He's even telling the Lord, do not test God. Bwana Yesu asifiwe. Ephesians 2 verse 10 inasema you are God's masterpiece. Ephesians chapter 2 verse 10. Yani you are God's handiwork. Mumetengenezwa kwa ubora wa Mungu. Kwa hivyo ukijua wewe ni nani, we are God's workmanship created in Christ Jesus to do good works which God prepared us in advance for us to do. Unasema kwamba mimi makusudi yangu katika Mungu ni kwamba nifanya A, B, C, D. Na hii majaribu ya shetani yanakuja kunitoa katika mpango wa Mungu. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Samahani kwa hizo itilafu kidogo za mitambo. When you know your identity in Christ, you would know that hizi ni njama, any temptation that comes to you is a scheme of the enemy. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Utajua kwamba hii ni njama ya adui, ya kwamba wewe unajua ya kwamba you have been fearfully and wonderfully made. Biblia inasema we are God's workmanship. Wewe ni kazi bora ya Mungu. Hata majaribu ikikuja, ni majaribu tu ya muda. Haitaweza kuzonga. God himself will provide a way out. Praise the name of the Lord.
In Romans chapter 8 verse 38 to 39. Romans chapter 8 verse 38 to 39. Inasema, for I am convinced that neither death nor life, neither angels nor demons, neither the present nor the future, nor any powers. 39. Neither height nor depth, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord. Unajua kwamba hakuna kitu kitanitenga na upendo wa Mungu. Kuna hii wimbo tulikuwa tunaimba kitambo. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Hizi dhambi hazifai kututenga na upendo wa Mungu. You know that nothing shall separate us from the love of God. So when we know who we are in Christ, tukijua sisi ni nani katika Kristo, unasema hii vitu hapana, nimekataa kabisa. Kitu gani kitu? Naona mmefurahia wimbo. Si tuimbe wimbo siku moja hiyo. Twende. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Usherati hapana, nimekataa kabisa. Na uwizi
hapana, nimekataa kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. You see how the gospel is very interesting. Haya majaribu yakikuja, unajua ya kwamba upendo wa Mungu bado unanizingira. Unasema ni mkono wa Mungu umenibeba, ya kwamba majaribu hayo hayata nizonga. Anasema no pestilence shall come upon you. You comfort yourself in the word of God. And you know that hakuna vitu itakuja kunizuia kuweza kuafikia mapenzi ya Mungu. That is number one. Know your identity in Christ. Number two, be filled with the word of God. Yesu alimshinda shetani kwa andiko la neno. Be filled with the word of God. Jijaze na neno la Mungu. Ya kwamba ujue ya kwamba kila jaribu lina jibu lake katika neno la Mungu. Every temptation has its answer in the word of God. The temptation of quick fixes. Ya kwamba unataka kufanya vitu haraka haraka, ninataka kubadilisha mawe iwe mikate. Akasema, man shall not live on bread alone, but from every word that comes out of the mouth of God. Yani malengo yetu haswa sio ya ndio food is there, we need to eat, yes, but it is not why, it is not the purpose of God that we eat and drink, but be filled with the word of God, ya kwamba uwe na jibu kila jaribu ambalo liko nalo, uko nalo, liko na jibu katika maandiko, liko na jibu katika neno la Mungu. Praise the name of the Lord. Fill yourself with the word of God. Jesus defeated the devil with the word and not with arguments. Yeye alimwambia tu it is written, imeandikwa. So uko na jaribu gani linakushinda? Zile linakulemea, linakusumbua? Jizamishe katika neno la Mungu, utapata jibu hapo. Praise the name of the Lord. In the fullness of time, God will do his work in your life. Praise the name of the Lord. Number 3, be led by the Spirit. Tamani sana kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ya kwamba kama hauongozi na Roho Mtakatifu, unaweza kuyumbishwa kwa urahisi. You know the devil also knows scripture. Shetani pia anajua maandiko. Anasema kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu jitupe hapa. Na akaquote Psalm 91 verse 11 ya kwamba he will command angels to come and guard you. Yeye akasema aje, do not put your Lord, the Lord your God to the test. So lazima tukue makini. Kuna yale majaribu ambayo yanakuja na mtu anakuambia hata maandiko inakubali vitu kaa hizi. Kuna hii kitu watu walikuwa wanasema, na hii siogopi kusema. Watu walikuwa wanasema, nilikuwa naona kwa mtandao ya kwamba Solomon had 300 wives. Ama ilikuwa 700 wives. 700 wives, 300 concubines. David had more than one wife. And those are people who did God's will. Alafu anasema Ahab had one wife, lakini alimvuruga.
Lakini alifanya yaliyomchukiza Mungu. Aka mention, wana mention yani those people who had multiple wives and those people who had one wife. Eh? Anatumia scripture kutwist mambo yake. Anasema even David looked at somebody and saw that it is good. Na akaamua ni 2 Samuel chapter 24. Eh? But you being led by the Spirit, you will know that this one is not a right way to justify something. Usitumie maandiko kuthibitisha vitu fulani. Praise the name of the Lord. So when you are led by the Spirit, you will know the difference. Utajua tofauti kati ya mtu mwenye anakupea neno la Mungu ikujenge ama anakupea neno la Mungu ili uende kando. Praise the name of the Lord. Number 4, resist the devil. This is very straightforward. Resist the devil. James chapter 4 verse 7. Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Biblia inanakili hivi ya kwamba submit yourselves then to God, jipeane kwa Mungu, resist the devil and he will flee from you. Kataa, kanusha mambo ya shetani. Ukiwa umejazwa roho na unajua kwamba hii ni mipango na njama ya shetani, unaweza kumshinda. Unasema kwamba devil, this is your scheme, I am not buying into your plans. Hii ni njama yako, mimi siichukui. Praise the name of the Lord. And it is straightforward. Resist the devil. Kataa njama zake. Kanusha kila aina ya njama ambazo zinakuja kwa maisha yako kukuweka mbali na mapenzi ya Mungu. Na unasema kwamba ninakataa, ninakanusha. Ninakanusha kila aina ya misingi ambayo imewekwa kwa maisha yangu. Ninakanusha kila aina, kanusha kwa maombi, kanusha kwa kukiri ya kwamba sitaki njama na mipango ya shetani katika maisha yangu. Njama ya kunipeleka nyuma, njama ya kunitoa kwa mipango ya Mungu, njama ya kumjaribu Mungu, njama ya kuweza kutamani, covetousness. Watu kutamani nguvu na mamlaka ndio wanaingia katika dhambi. That is a temptation of power and glory. Number 5, rely on God's faithfulness. Mtegemee Mungu. Maandiko yanasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Lakini wewe umeambiwa kwamba mtegemee Mungu, ya kwamba Mungu kwa uaminifu wake ataweza kukupa yale ambayo unahitaji. Anasema kwamba aren't you more important than the birds of the air and God feeds them? Mathayo sura ya 6. Ya kwamba wewe ni wa muhimu sana kuliko wale ndege. Anasema ua linaweza kuchanua na baadaye limekauka. Na Sulemani katika ubora wake akaona kwamba hakuna urembo wote kama huu. Na wewe mwenyewe Mungu si amekuunda na ubora wake. Anasema kwamba mtegemee Mungu. Matthew 6:33 ya kwamba seek first the kingdom of God and his righteousness and all these things shall be added unto you. Mtegemee Mungu mwenyewe, mtafute Mungu mwenyewe, na yeye mwenyewe kwa uaminifu wake ataweza kukujibu yale ambayo unahitaji. Just be patient. Hizi temptations zingine zinataka tu patience kidogo. Zingine zinataka tu patience. Hizi quick fixes zinataka patience. Hizi za power and glory zinataka patience. Lakini sasa Mungu anasema, Yesu anasema kwamba it is better to serve than to be served. Ni heri kuwa huku chini. Anasema whoever humbles himself shall be lifted up. Yule anayejishusha, yeye anayenyenyekea atainuliwa, na yule ambaye anajiinua atanyenyekeshwa. Praise the name of the Lord. When we rely on God's faithfulness, He is able to do it for us. Unataka kuwa mheshimiwa katika mapenzi ya Mungu. If it is God's will, then be. Atafanya tu kwa wakati wake. Praise the name of the Lord. Ukitaka, kama sisi tukiitwa katika kazi ya huduma hii, tunasemanga there is no higher calling than the calling to serve God. Kama umeitwa kumtumikia Mungu, mtumikie. That is where God wants your impact to be. Kuna wale ambao ameteua kwamba watakuwa viongozi, kama hata makabila ya Israel, ya kwamba kuna wale ambao walitengwa, wao watakuwa na produce kings, leaders. Kuna wale ambao watakuwa na produce warriors. Kuna wale ambao watakuwa na produce priests. Sasa wewe ukiingia kwa priestly work, kuwa priest. Ukiingia kwa kazi ya wanajeshi, kuwa mwanajeshi. Praise the name of the Lord. And God is faithful. Amen. So majaribu yanakuja.
Majaribu yako kila mahali. Temptations are there. But the word of God is your greatest defense. Neno la Mungu ndio ngao yako. Neno la Mungu ndio kinga yako. Neno la Mungu ndio upanga wako. You are able to resist the devil using God's word. You are able to resist the devil's schemes using the power of the word. And lastly, declare daily, it is written. Katika hali ya kujipa moyo, declare God's word daily. It is written. Jaribu likikuja, tangaza imeandikwa. Tangaza imeandikwa. Unajua Mungu mwenyewe, God is a God of order and God is a God of planning. Anasema ya kwamba ameliinua neno lake zaidi ya jina lake. He has exalted his name, his word, more than his name. So his word has power. So when you declare daily in your life, it is written. Katika hiyo ugumu ambao unapitia, tangaza imeandikwa. Katika ugumu wa biashara, katika ugumu wa huduma, katika ugumu wa familia, tangaza imeandikwa. Na hilo neno litafanya kazi katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Leo hii ningependa tuweze kuomba kwa ajili ya kwamba haya majaribu, because God says, he says in 1 Corinthians 10 verse 13 ya kwamba no temptation that comes that is uncommon. All these temptations are common to man. 1 Corinthians 10:13. Ya kwamba majaribu haya ni ya kawaida kwa wanadamu, lakini Mungu mwenyewe anapeana njia ya kuweza kuepuka, na hatuwezi kujaribiwa zaidi ya ule uwezo wetu kama wanadamu. What kind of temptation do you think imekuwa ngumu sana? That is common to man. Ni kawaida kwa wanadamu, lakini Mungu anapeana njia. Mungu anapeana suluhisho. Mungu anapeana hekima. Mungu anapeana uwezo ya kwamba tutaweza kupata nguvu ya kushinda haya majaribu katika jina la Yesu Kristo. Ningependa tuinuke kwa miguu yetu. Ningependa tuende tu mbele za Bwana mchana wa leo. Naona imefika mchana. Praise the name of the Lord. I want us to go before the Lord. Tuende mbele za Mungu tumwambie Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu. Nipe nguvu ya kuweza kustahimili yale mapito yote ninayopitia, yale mapito ambayo yananiandama, ninaweza kushinda majaribu hayo katika jina la Yesu Kristo. Ask God, kindly give me the strength. Nipe nguvu. Hii ni ya kibinafsi. Hii haitataka pastor akuombe. Hii ni ya kibinafsi. Useme kwamba Bwana Mungu, ninataka unipe nguvu ya kushinda haya majaribu ambayo yanakuja katika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Grant me the strength to defeat all these temptations, to overcome all these trials that come on my life in the name of Jesus Christ. Inua tu sauti yako mwambie Bwana, nipe nguvu ya kushinda haya majaribu, nipe uwezo wa kupita haya mapito katika jina la Yesu Kristo. Our Father and our God, we bless you this morning. How I pray, Lord, that you may grant us the strength to overcome all these temptations that are coming in our lives, the strength to overcome all these issues that are coming in our lives, all these temptations of finances, all these temptations of debts, all these temptations that come over our shoulders. Give us the strength to overcome. Tupe nguvu ya kushinda haya majaribu katika jina la Yesu Kristo. Tupe nguvu za kushinda majaribu haya katika jina la Yesu Kristo. Talk to God, talk to God, talk to God. Ongea na Mungu, mwambie akupe nguvu ya kushinda majaribu yanayokuja katika maisha yetu. Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu, niambie, niambie utakalo Bwana, nipe nguvu, nipe nguvu.
Tuombe jambo lingine ya kwamba ikiwa unataka nguvu ya kushinda majaribu, ambia Bwana akujaze kila wakati na hekima yake na roho wake katika jina la Yesu Kristo.
Nguvu ya kushinda majaribu, Yesu nakuhitaji Bwana maishani mwangu, niambie, niambie utakalo Bwana,
Inua sauti yako kumwambia, Lord, may you fill me each day, nijaze upya na nguvu zako ili niweze kushinda majaribu, nijaze na roho wako katika jina la Yesu Kristo. Father, I bless you and exalt you, Father. I pray, Lord, that you may fill us with your spirit. Fill your people with your spirit. Fill your people with your power in the name of Jesus Christ.
nipe nguvu ya kushinda majaribu, Yesu nakuhitaji Bwana maishani mwangu, nipe nguvu, nipe nguvu ya kushinda majaribu, Yesu nakuhitaji Bwana maishani mwangu.
Fill your people, Lord, with your power in the name of Jesus Christ. That we may overcome all form of trials, that we may overcome every form of temptations in the mighty name of Jesus Christ. Fill us, O Lord, with your precious. Fill us, O Lord, with your power in the mighty name of Jesus Christ. Fill us with your word, O Father. Fill us, O Lord, with your glory. Fill us, O Lord, with your strength in the mighty name of Jesus Christ. I thank you and I bless you, Father, for you are releasing, O Lord, your strength upon our lives. You overcome every form of temptations in the mighty name of Jesus Christ. We bless you. Niambie Bwana,
Niambie utakalo Bwana,
nipe nguvu Baba,
nipe nguvu ya kushinda majaribu, Yesu nakuhitaji Bwana maishani mwangu.
niambie Baba,
Niambie utakalo Bwana,
nipe nguvu Baba.
nipe nguvu ya kushinda majaribu, Yesu nakuhitaji Bwana maishani mwangu.
Our Father, we bless you and exalt you this afternoon. Thank you, Lord, for your word that you've released upon our lives. Thank you, Lord, for the knowledge that you've given us to overcome every form of temptation. How I pray, Lord, that you may grant us, O Lord, the muscles, O Father, to overcome every temptation. For you say in your word, O Father, that you will not be tempted beyond our ability. But you pray, may you increase, O Lord, our ability to overcome every form of sin, to overcome every form of temptation that comes upon our lives in the name of Jesus Christ. How I pray, Lord, that your glory may shine upon our lives, your strength may be upon us, O Father, your wisdom may come upon our lives in the name of Jesus Christ. Kwa nguvu zako tutaweza kushinda majaribu yote. Kwa nguvu zako tutaweza kushinda kila njama na kila hila ya shetani katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunasema ni asante, maana wewe ni Mungu mkuu, unaachilia nguvu zako katika maisha yetu, katika maisha ya kila muumini hapa Zion, katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba majaribu yote yataweza kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Sifa na utukufu zikurudie. Oh, glory and honor return unto you, Father. In Jesus' mighty name we pray. Amen.
Amen.
And everybody said, amen, amen, amen.
Amen.
You may have your honorable seats. Lift up your hands. May the Lord bless you this week. May the Lord uplift you in your activities this week. May the Lord shine his face upon you in the name of Jesus Christ. May the Lord open doors of provision on your life. May the Lord open doors of healing upon your life. May the Lord open breakthroughs in your lives. May the Lord turn around your life for better in the name of Jesus Christ. Receive it with honors, receive it with glory in Jesus' mighty name. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Na tumemaliza ibada yetu. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Shalom. Salimia jirani yako, muulize nini imekuimpact leo sana kwa ujumbe ya leo, akuambie 1 2 3 things so that mjengane katika imani. Amen. May the Lord bless you. May the Lord keep you. Amen.